Kuna taarifa ya mauaji ambayo imetokea siku ya tarehe 13/5/2021, ambayo tukio hili la mauaji limetokea katika wilaya ya Micheweni, sehemu ya Msuka, maeneo ya Kichaka Pumu, ambapo kuna washtakiwa hawa ambao wa kwanza ni Mwanaarabu Hamisi Abdalla, miaka 32, Mgunya wa Kichaka Pumu, akiwa Nassor Said Nassor ambaye ni mume wake huyu miaka 38, Mshirazi wa Kichaka Pumu, pamoja na mtoto wao Hamisi Nassor Saidi miaka 14. Kwa pamoja walimshambulia Mohamed Omar Salum miaka 45, Mshirazi wa Kichaka Pumu, na kusababisha kifo chake. Na sababu kubwa ya tukio hili ni kwamba kulikuwa kuna ugomvi wa watoto wawili baina ya huyu Hamisi Nassor Saidi miaka 14, walikuwa wanagombana na kupigana na mtoto wa miaka 6 ambaye wa huyu marehemu Mohamed Omar Salum. Sasa wakati ugomvi wa watoto unaendelea, ambapo huyu mkubwa Hamis Nassor alikuwa anampiga huyu mdogo wa miaka 6, ndipo pale alipotokea baba mtu kwa ajili ya kuamua ule ugomvi, kwa nini yule mkubwa anampiga huyu mdogo, na yeye akachukua bakora ili kumrudi yule mtoto wa miaka 14 ambaye ni Hamisi. Yule alikuwa analia na akarudi kwao kwenda kueleza kama amepigwa na Mohamed Omar Salum. Ndipo pale wazee wa mtoto huyu wakafanya hamaki na kuja pale wakamtafuta Mohamed Omar Salim na kumshambulia na kumgonga kitu kizito katika kichwa chake na kusababisha kifo cha marehemu. Mara baada ya tukio hilo, kituo cha polisi cha Micheweni kikiongozwa na mkuu wa polisi wa wilaya OCD akiwa na OCCID walifika katika eneo la tukio na kumchukua marehemu baada ya taratibu za polisi kukamilika pale na kumpeleka hospitali ya Cottage ya Micheweni, na daktari amethibitisha kama kifo cha marehemu kimetokana na kishindo ambacho alichopigwa katika kichwa na kusababisha mvimbe na damu kutokufanya kazi, na ndiyo akafariki dunia. Mpaka sasa baada ya kutokea tukio hilo, kama ambavyo nilivyoeleza mwanzo, kama askari walifika katika eneo la tukio na baadaye wakafanya msako wa kuwakamata hawa watuhumiwa, na sasa hivi wako ndani katika kituo cha polisi cha Konde, na sisi tunaendelea na upelelezi kuhusiana na hili, na mara tu upelelezi utakapokamilika, basi taratibu za kuwapeleka mahakamani zitaendelea. Kwa ujumla, ni kweli kuna matukio ambayo yametokea katika maeneo ya kaskazini ya Pemba kuhusiana na watu kujichukulia sheria mikononi mwao, kwamba ni vyema kabisa, kwa sababu nchi yetu inakwenda kwa mujibu wa utawala wa sheria. Sasa ni vyema kama mtu anahisi kama amefanya tukio si la kawaida, basi ni vyema kuripoti katika vituo vyetu vya mbalimbali vya polisi katika maeneo ya sheria, kwa sababu hapo ndio haki itatendeka. Kwa hiyo si vyema kama watu wakafanya utaratibu huo kukiuka sheria ambayo nchi inakwenda kwa utaratibu wa sheria.